Wale waliotajwa katika suratu Yasin, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa anfiqu, toeni, mimma razaqakumullahu, katika zile neema alizokuruzukuni Mwenyezi Mungu, qalu, husema hivi, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha tu. Unaona, yeye anadhani ndo anatoa riziki. Akiambiwa walishe hao jamaa maskini hao, yeye anadhani kapewa jukumu la kutoa riziki. Angalia majibu yake, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha tu. Mungu kaona njaa inamfaa huyo. Yani ndo maana yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa Sheikh. Mungu mwenyewe anajua, ndo maana akamnyima huyo, kamnyima hata chakula huyo. Mimi siwezi kumlisha mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha bwana. Yeye anadhani kapewa jukumu la kutoa riziki. Subhanallah. In antum illa fi dalalin mubin. Eti wanasema hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu uliokuwa wa waziwazi tu. Watukufu wa Islam, hii inaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kawaida. Ndio maana unaona hata wale watu wenye roho mbaya wanageuka, wanabadilika, wanakuwa watu wa roho nzuri. Hata wale watu wanaomiliki mabilioni ya pesa, basi akiambiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wamefunga hivi na hivi, ndo anakumbuka, njaa kumbe ndo kama ile, ndo kama hii sasa. Na yeye pengine kabahatika kufunga, anaona njaa ndo kama hii inaniuma mimi, basi haraka haraka anawasaidia wale wa maskini wale. Wanabadilika watu, wanatoka katika hali fulani kuingia katika hali fulani kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa kuangalia saumu namna inavyokuwa. Watukufu wa Islamu, jambo la msingi tu tunatakiwa tuzilinde ibada zetu, ikiwa ni saumu, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa ni hija, tunatakiwa tuzilinde ibada zetu zisije zikafanyaje, zikavurugika. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wa atiu ar-rasul, na mtiini Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata amri zake na kwa kuacha makatazo yake. Wala tubtilu a'malakum, wala msiviharibu vitendo vyenu. Wewe umefanya vitendo vyema tena unakuja kuviharibu. Hilo ndio jambo la maana. Tukiwa tunafanya mambo ya kheri tusiyavuruge. Yanavurugika mambo ya kheri kwa kuchanganya changanya na vitu vingine vya ajabu. Wewe una swali tena afu unakuwa mchawi tena. No. Wachawi wote motoni tu. Labda watubu. Hata ukikasirika stahimili tu. Ndo haki ilivyo. Sasa haki sinagusagusa bwana. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Humu ndani hakuna hata mmoja. Hatari sana. Wewe unaswali swala tano alafu unakuwa mwanga tena. Unaswali swala tano alafu unakuwa mpiga ramli. Tena eti kuna mashehe eti na mishipa ya shingo inawasimama kutetea ramli kwamba ni halali, inajuzu. Angalia dunia hii, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wapi inajuzu ramli? Kama kweli yuko huyo shekhe anayesema ramli inajuzu, tuweke mdahalo. Tuweke mdahalo, tuonyeshane maandiko. Acheni kupoteza watu bwana. Qur'an imeletwa aya sarahatan, wazi wazi kwamba ramli haifai. Wewe unasema kuna njia inafaa ya kupiga ramli. Ah, jamani, mseliko chopwike haifai bwana wewe. Tayari sana. Basi watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuchunge hizi amali zenyewe. Kheri kweli zipo, kheri zipo sana. Kheri zipo katika swaumu, kheri zipo katika swala tano. Swala tano inafuta madhambi, madhambi madogo madogo, lakini tuelewane vizuri hapa. Bwana Mtume anasema mathalu hadhihi salawati alkhams, mfano wa hizi swala tano, kamathali nahrin, kama mfano wa mto, adhbin, uliokuwa na maji baridi matamu, bibabi ahadikum, umepita kwenye mlango wa nyumba ya mmoja wenu, yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kwenye mto ule kila siku mara tano. Fahal yabqa min badanihi shay'un, hivi kinaweza kubaki chochote katika uchafu mwilini mwake? Jawabu lake, mwili wake lazima utakuwa msafi. Mtu anaoga mara tano kwa siku hawezi kuwa mchafu. Kwa hiyo swala tano mfano wake Mtume anasema namna unavyoondosha madhambi ni kama vile mtu anayeoga mara tano kwa siku, anakuwa msafi, manake hana machafu. Lakini pia hizo swala zenyewe tunatakiwa tuzifanyeje? Tuzilinde. Wewe unaswali afu kazi yako kusengenya watu, unaswali kazi yako kuwazushia watu uongo, maneno ya uzushi, itakuwa uswali chochote wewe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inayokubalika, swala maalumu inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni ile inayomkataza mtu yule anayeiswali na mambo machafu. Ukiona swala yako unaswali bado umo tu katika mambo ya ajabu ajabu, bado hujaswali kitu, swala yako haijakubalika bado. Yaani wewe ukijiona unaswali lakini bado unakaa na kimada, mfano yaani unaswali swala tano lakini bado unaishi na kimada, alafu unawaambia watu kabisa, basi bwana, na kama nilivyokuambia ni huyu ndo shemeji yenu, mwaka kesho la kusudia kumalizana naye, yani kufunga naye ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mwaka kesho ndo mwakani anakusudia kumalizana naye, yani kufunga naye ndoa, lakini kwa sasa wapo wanaishi pamoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu anaswali swala tano. Si swala kama hizi zina faida gani jamani? Unaswali nini?